Hii ni PPTV habari.
Lakini haki za watumishi, watumishi wote waliofikia vigezo vya kwenda kujiendeleza wapewe kibali cha kujiendeleza, aidha kwa pesa yake, aidha kwa kusomeshwa na halmashauri kama kifungu kimetengwa, ili tupate watu wenye uweledi zaidi katika kutekeleza, kwa sababu tunaweza tukakaa na watu tumewabana humu ndani, kumbe hawatekelezi kwa sababu kuna kipengele kwenye dishi lake halijajaa vizuri. Ili wakajazilishe hivi vitu viendane sawa sawa, ujazo sawa sawa, lazima waende wakapate semina na elimu ya kutosha zaidi. Mkurugenzi yuko hapa, mimi sina mashaka na yeye, nina imani atafanya kile ambacho kinapaswa kufanyika. Kwa kumbukumbu zangu, halmashauri ya Busega pekee kati ya mkoa wa Simiyu mwaka jana ndio ambayo haikutenga bajeti za ajira mpya. Hatukuajiri mwaka jana, si kweli? Hatukuajiri maveos. Vibali vya halmashauri zingine vimetoka, sisi hatukuwa na kibali. Zile za serikali au maelekezo ya serikali, fedha za maendeleo, lishe na 10%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili nikupongeze wewe pamoja na wakuu wa idara na madiwani. Kwenye 10% tumetenga fedha za kutosha kwa kota hii na tumepeleka 100%. Lakini pia kwenye lishe tumepeleka fedha zote kwa 100%. Kwenye miradi ya maendeleo tumepeleka fedha 100%. Changamoto kidogo tu, kalama kanjano kiko kwenye lishe, tena ni chakula mashuleni, lakini hizi afua zingine zote tumezitekeleza.